Malesa. Oa. Sofi kashafika mwanangu, yuko hapo nje.
Unazingua. Nishakwambia humu ndani sihitaji ulete wanawake zako. Si unanielewa? Nishakupa mipaka. Tumetoka kuongea jioni hii, tayari ushaanza kuleta wanawake. Nishakwambia habari za Sophie sijui nani, malizana nao huko huko.
Mwanangu unajua mwanangu siku hii hapa haiwezi kuisha vile vile mwanangu. Kama unavyonijua mimi siku haishagi. Mtoto huyu hapo yuko hapo nje babu.
Oya, sikia nikwambie. Nyinyi tayari ni watu wazima. Nendeni mkatafuta hata guest huko. Kama mshaanza kujua mambo ya mahusiano, nyinyi tayari ni watu wazima. Nendeni mkatafuta hata lodge huko. Si umenielewa? Humu ndani kwangu sasa hivi sitaki. Yaani haiwezekani kila siku wewe unabadilisha wanawake humu ndani. Mara ameingia, mara ameingia, huo utaratibu sasa nishaukataa. Kwa sababu wewe utakuja utanichomesha. Siku mzee atakuja atafika hapa akute kuna mwanamke au akukute wewe upo na mwanamke, mimi utanisababisha mzee asianze kunilipia kodi. Si umenielewa? Wewe unakaa kwenu ni tofauti na mimi. Si umenielewa? Kwa hiyo mwanangu, wewe kama unataka kupoa wewe njoo upoe, lakini habari za kuleta wanawake humu ndani nishazikataa.
Mwanangu mimi najua wewe unipingi, wewe midamu yangu, wewe chafu yangu. Hauwezi kunipa kwenye vitu vidogo kama hivi hapa mwanangu. Wewe sikilizia kwanza.
Wa James.
Sha mwanangu. Dakika moja tu familia yangu. Dakika moja tu namaliza chap chap na mtoto wangu hivi. Yangu kapita hivi.
Unazingua.
Usikae hata muda mrefu.
Unazingua.
Karibu Sophie.
Asante.
Alafu usijiogope. Yeye ni mwanangu yule, haja ni mind wala nini pale. Sema kazuga tu ile ilionekana na mikazo. Kumbe hata haja mind yule mwanangu sana yule, umesikia? Be free, jiachie.
Sawa, ila mimi naogopa.
Unaogopa nini sasa? Unachogopa kiko wapi sasa? Kwa umri upi ambao unaogopa kuingia ndani na mdewa? Kwa umri gani ambao uko nao mdogo ambao kinakufanya uogope hapa ndani?
Si unajua mimi mwanafunzi.
Mwanafunzi nini? Yaani mpaka umetoka kwenu umekuja mpaka mageto. Umeingia geto na mdewa, alafu eti unaogopa kisa wewe mwanafunzi. How? Kivipi? Acha kujichomoa betri basi. Wewe ushaingia ndani kwa mdewa, ushaingia Benjamin Mkapa, hapo ndo pale Benjamin Mkapa nilipokuambia kwamba watu hawatokagi, ndo ndani. Ushaingia Benjamin Mkapa, tulia, tula, niangalie mimi baba wako, nafanyaje? Napiga mipasi gani ambayo wewe itakufurahisha? Wewe niangalie mimi, acha kuogopa ogopa, wewe mtu mzima wewe.
Sawa, ila naomba tutumie kinga.
Kinga tena? Kinga nini sasa? Ushakuona mtu anakula pipi na maganda yake? Maganda lazima atolewe ili iwe pipi kama pipi. Maganda yanatupwa. Hebu acha mambo hayo bwana. Hebu be free.
Naogopa nisije nikapata mimba.
Uweze kupata mimba. Mimi na tactics na strategies ambazo nikizifanya hivyo, wewe mimba huwezi kuipata. Hauwezi kupata mimba. Mimi nikitumia hizo tactics, huwezi kupata mimba. Mimi ndio na tactics zangu ambazo wewe nikizitumia, hauwezi kupata mimba. Mimba gani unapata wewe? Hebu sogea kwanza. Sogea, be free, jiachie. Sasa unachogopa kitu gani hapo? Be free bwana.
Umesema sihaba, upendo wa kweli unao, ila masikio hayazidi kichwa. Wewe bado we mdogo, maliza kwanza masomo, mambo ya mahusiano atafatia. Mana mapenzi na shule nachojua hayaendani, unataka uwe nami maishani.
Tulia basi mwanangu Malesa.
Unajua wewe unazingua sana. Jana nimekuambia usilete mwanamke, alafu wewe kwa kulazimisha unaleta mwanamke. Hivi wewe una akili kweli timamu mwanangu? Hivi wewe unanitakia nini mshikaji wangu wewe? Sasa sikia nikwambie. Yaani umeona kuanzia leo mimi na wewe ushikaji uwe basi. Kwa sababu hakuna ushikaji ambao wa kuanza kuharibiana CV.
Malesa, si unajua mimi familia yako. Ikipita siku moja sijapata vitu vyangu huwa naweuka. Bahati mbaya jana nikaweuka. Unajua mimi nilikuelewa kabisa ulivyoongea. Nimekuelewa kabisa. Sema ile ikafika point ambayo point of no return. Nikashindwa kujicontrol mwanangu, nikaja naye mpaka pale ndani. Nisamehe ndugu yangu.
Hata kama wewe ni mshikaji wangu, lakini kwa hii tabia inayoendelea na kukataa kabisa. Na jana nilikwambia ukiendelea na hizo mambo yako ya wanawake wanawake, mimi nakukataa. Yaani na sasa hivi mpaka tunavyoongea hivi mimi nishakukataa.
Sasa na wewe pita na mambo yako na mimi nipite na mambo yangu. Tusiharibiane siku mzee. Tena ikiwezekana pale mtaani kwangu wewe paone kama sijui polisi, kituo cha polisi, yani wewe fuata mambo yako. Wewe kama unafanya uni wako kafanyie huko mzee. Usije ukaniharibia CV zangu.
Malesa, mimi nakuelewa. Mimi nakuelewa vizuri kabisa na uko sahihi. Sema mimi nishafikia point of no return. Unajua ile siwezi kurudi nyuma. Alafu Sophie ndo siku ya kwanza nimempata ile pale jana. Jana kaingia kwenye 18. Ningefanyaje? Box ili hapa kwenye 18 nikajiuliza hapa nabutua ama najidondosha. Mimi nikabutua ndugu yangu. Samahani niliweuka kidogo tu, nisamee ndugu yangu. Mimi familia yako sinikatae.
Sawa. Kwa hiyo jana hukunielewa mimi nazungumzia nini? Kwa nini ulazimisha kuingia na mwanamke? Na ujue jana mimi nimekustiri tu. Yaani nimekustiri tu kabisa, lakini nilikuwa na uwezo wa kuwatimua wewe na demu wako.
Malesa, haya mambo yapo katika urafiki. Alafu tusiharibu urafiki wetu kwa ajili ya mambo kama haya. Kwa ajili ya mwanamke, mwanamke mwenyewe Sophie, Sophie huyu huyu ambaye mwenyewe unamfahamu. Achana na hizo habari mwanangu, mimi familia yako usinikatae kisa Sophie babu. Hii haitojirudia tena, mimi nakuhakikishia. Hii ya mwisho. Sophie aliingia, afu jana mimi sikungeisha yayo. Na siku kuisha yayo kwangu mimi kitu ambacho hakiwezekani na mwenyewe unanijua. Ikatokea tu point of no return. Mtoto kaingia, mimi sikuwa na cha kufanya ndugu yangu. Nikajibutulia pale, mechi imeisha. Sorry ndugu yangu, nisamehe.
Sema fresh. Mimi mambo yote nishakaushia. Kwa hiyo mimi naingia mtaani, baadaye tutasomana.
Hapo sasa ndo umecheza ndugu yangu.
Sema muda mwingine tena sijirudie hiyo. Yaani ukiambiwa kitu mtu akitaki basi achana nacho.
Shukrani sana. Mimi familia yako ndugu yangu.
Malesa, nikwambie mara ngapi jinsi ninavyokupenda?
Sawa, najua unanipenda, lakini kumbuka mimi bado mwanafunzi. Walau ungesubiria labda nimalize masomo, ndipo labda tuendeleze mambo ya mahusiano.
He? Masomo yananihusu nini mimi?
Martha, wewe kwa nini unielewi mimi? Nimekwambia kwamba hilo linawezekana, lakini subiri kwanza nimalize shule.
Malesa, shida sio mimba.
Martha, hemu heshimu basi kitu unachokifanya. Ile ni elimu. Hemu fikiria, mimi nimekupa mimba wewe. Mimi nasoma, alafu hapo hapo mimi naishi kwa kutegemea wazazi, alafu hapo hapo tena niwe na mtoto. Wewe huoni kama nitakuwa nimejaribia sehemu yangu ya maisha?
Malesa, nipo tayari kwa chochote kwa sababu nakupenda.
Bwana, mimi labda nikwambie hilo jambo lako haliwezekani. Wewe subiria labda nimalize masomo yangu, kwa sababu mpaka saizi nipo form 4. Subiri nimalize masomo, then tutajaribu kuangalia namna gani kama mambo ya mahusiano haya, lakini kwa sasa hizi niache kwanza na elimu yangu.
Jamani Malesa, Malesa.
Na mapenzi na shule nachojua hayaendani, unataka uwe nami maishani, hilo halitowezekana. Mapenzi na shule nachojua hayaendani, unataka uwe nami maishani, hilo halitowezekana.
Unasikia bwanangu? Mimi bwanangu nimekuita hapa kijiwe boti hapa. Mimi nije kukuelekeza mwanangu. Mimi mtaani kwangu pale maji ya shalo na mvua. Si unajua dogo janja mimi nakaa naye na muunderstandia kila kitu. Tatiana mimi namjua hata kuvaa, namjua hata kula mwanangu. Pigo zote anazopiga napendeza mwanangu, ula mimi mwanangu mimi nazingatia na understand au si? Nimesimama pale maskani kama faza kama bi mkubwa, yani mimi ndo kila kitu mazingira, au sio mwanangu? Lakini mwanangu mtoto aelewi kaleta uchawi.
Ah, imekuwaje tena mwanangu?
Unajua huwezi kukaa na mtu bila kumjenga. Kwa hiyo mimi ninavyomjenga, ninavyopambania, ninavyomfokea na nini, akaona kama mimi labda namuonea wivu, labda ananichukulia mimi kama yani mke mwenzi au sio. Sasa mimi mwanangu nimepagaa. Kwa sababu ya unyama wangu na unditu wangu babude. Mimi nimeona hapo nyumbani namtimua aondoke, yani aamshe mwanangu, mimi simtaki babude. Na nikitoka hapa nishakula vitu vyangu, misumari yangu ikakolea. Halmashauri yangu ya kichwa nasema oya, bandito Tatiana kamtimue.
Sasa mwanangu, naona imekaa sawa kweli hiyo.
Sikiliza jembe babude. Mimi sina cha kupoteza ujue. Sina baba, sina mama, sina babu, sina bibi. Mimi nimesimama kama behewa la Itigi au sio? Kwa hiyo chochote kwenye maisha yangu mimi kikipotea, kama nikubali kupoteza wazazi itakuwa wewe kinaba mmoja tu chomangili jicho chongo.
Hebu nipe kwanza nali niwashe kitu kwanza afu tuongee vizuri mwanangu. Na mwanangu.
Batua hii njiti moja sigara mbili, usimalize kiberiti.
Sasa mwanangu, ipo hivi. Sasa unaonaje usitafute mbugila mbugila yeyote tuli ukampasia dadako ili aishi naye kibampani? Unaona imekaaje kuliko kusema tu ile umchukue from nowhere ukamtupa? Unaona ime make sense bro? Umetumia gharama ngapi kumsomesha ulitaka yuko mdogo? Lakini ukipata bwana shemeji yako mmoja hapa na pale, sikuelewi mazingira yako nini? Unamtimbia.
Oya, hizi hapa. Oya babude. Mwanangu mimi wakati unaambia wewe nipe nali niwashe, nikasema huu vipi tutafuta sigara mbili kijiwe kimoja?
Sasa mwanangu,
Kumbe ulikuwa unatafuta akili ya kunambia. Oya. Hiyo imekaa.
tumalize hivyo.
Oya, sasa sikia mwanangu. Vichoji wako kibao hapa tauni. Alafu mimi siwezi kumfuata mtu mmoja nikamdandia nikamwambia oya, mimi nina flag mtani kwangu na bibie na binti namuozesha mtu akanikatalia kimazingira ninavyoishi na mtaani na maisha ya ukweli.
Umeona sasa?
Oya, kimazingira tushapata.
Mtoto mwenyewe pisi. Oya mwanetu. Hii imeisha hiyo kaka.
Ingia. Ingia.
Vipi?
Karibu mzee. Shikamoo.
Marhaba mwanangu. Hali vipi? Vipi mbona kama una wasiwasi mwanangu? Tatizo nini?
Kwema baba. Lakini leo umenishangaza kidogo. Maana hujanipigia hata simu. Nishazoea kila ukitaka kuja unafikia hotelini then unanipigia simu. Lakini leo imekuwa tofauti. Kidogo imenipa mashaka.
Sasa mwanangu hilo tu. Mimi nimeona tu ngoja nije kutembelea mwanangu. Yaani kutembelea kuna matatizo?
Basi karibu sana baba. Karibu sana.
Sawa sawa. Vipi maisha?
Maisha yako vizuri tu baba. Hata ile pesa ulioniachia bado nimefanikiwa kidogo. Lakini kila kitu hivyo, kila kitu kwa upande wangu kiko sawa.
Sawa sawa, haina shida. Maanake elimu ndo kila kitu. Elimu ndo thamani ya mwanadamu. Elimu ndo joho la mwanadamu. Elimu ndo dira ya mwanadamu. Kama una elimu mwanangu, utakuwa sawa na vile kapu tu. Soma mwanangu. Mimi nimeona tu nije nikutembelee. Na sina muda wa kukaa kwa sababu time is money. Muda ni mali sana mwanangu. Kwa hiyo nimeona je nikutembelee, kwa hiyo naendelea na mambo yangu mengine.
Baba, lakini umesema kwamba umekuja kunisalimia. Wala hata ungekaa sali moja tukaongea maisha yanaendaje, alafu then ndo kaondoka. Lakini sio hivi tu kuja kidogo tu na kuondoka.
Mwanangu, naangalia muda, sitaki kupoteza muda. So nakutafutia pesa kwa ajili ya school fees. Kwa sitaki nishangae shangae. Mwana, nimekuja tu mara moja kukusalimia, basi mimi naenda kutafuta Michakato mingine mwanangu, kuna tatizo kwani?
Mzee, hatuwezi tukakaa tukazungumza hata nusu saa, hata lisali moja walau. Maana umefika tu na kuondoka. Hakuna hata siku ambayo tumekaa tukazungumzia mazingira yoyote. Wewe ukifika tu yani mtu wa haraka haraka. Hem, kaa basi mzee, tuongee.
Sikiliza mwanangu, muda ni mali sana. Ah, mwanangu, muda mali.
Sawa baba.
Soma mwanangu, soma. Soma mwanangu, soma. Soma baba, kusoma ndo muhimu sana.
Umesema sihaba, upendo wa kweli unao, ila masikio hayazidi kichwa. Wewe bado we mdogo, maliza kwanza masomo, mambo ya mahusiano atafatia, mana mapenzi na
Kwani wewe una matatizo gani wewe, eh? Una matatizo gani? Yaani nakupa kazi ufanye ipasavyo. Unaona, wewe unafikiri mimi pale shule mimi nimekupeleka wewe kwa ajili ya nini? Nimekupeleka kwa ajili ya kufanya kazi. Na ndio maana watoto wa mjini wanasema hivi, usiwe kama masikio kama spika za mnanda. Mimi nachotaka ufanye kazi. Nakupa kazi, fanya kazi, maliza kazi. Tuhangaike na kazi zingine.
Hamna bosi, kwanza kwenye hilo naomba unisamehe sana, kwa sababu nimejitahidi sana kumtafuta huyo kijana kwa uwezo wangu wote, nimetumia nguvu nyingi sana, lakini sijapata bahati ya kuweza kumtambua. Ila nakuhakikishia nitapambana zaidi na zaidi ili niweze kufanya kazi yako na uweze kufurahia vile ninavyopambana.
Wewe unajua una akili legelege. Akili legelege inaangamiza mwili. Mimi nataka ufanye kazi, nakupa kazi, fanya kazi. Ndio maana yangu mimi. Sio unakuwa mzembe mzembe tu. Kwani wewe Patrick una matatizo gani, eh? Kwa nini wewe hutaki kusikia? Kwa nini uelewi, eh? Akili yako inaendeshwa na kamasi. Okay. Nimetoka huko mikoani kwa ajili ya kufuatilia biashara zangu, sawa. Lakini wewe hutaki kuelewa, nakupa kazi ufanye kazi. Eh? Wewe unataka nikufanye kitu gani? Eh? Unataka nikufanye nini wewe? Unajua nitakuja kukufanya kitu kibaya hautokisahau katika maisha yako.
Sawa bosi wangu, nimekuelewa, lakini kwenye hili naomba nikuombe radhi sana. Lakini pia kuna vitu ambavyo haviko sawa ambavyo vinaweza vikawa ni sababu ya mimi kuto kumpata huyo kijana kwa wakati.
Okay. Nimekuelewa vizuri. Kuwa makini siku zingine. Tena naomba uwe makini na uwe mwelevu. Hapa mjini wewe. Uwe unafuatilia kazi ipasavyo.
Nadhani labda kama ningekuwa nimepata picha ya huyo kijana ningepata kwa urahisi zaidi, kwa sababu huenda labda amebadilisha tajina na ndio maana anateseka sana.
Oh. He, kuhusu picha wala usijali. Picha nitakupa na nitakupa maelekezo ufanye kazi. Na pia vile vile nataka nikupe kazi ya pili pia uifanye ipasavyo. Sio kama hii unavyotaka kuilegalega. Sawa Patrick?
Na samahani, naweza nikauliza kuhusu hiyo kazi mpya ni kazi gani labda?
Mimi ndio nimekwambia nitakupigia simu na nitakupa hiyo kazi. Wewe hofu yako ya nini? Una mashaka gani? Una wasiwasi gani? Au hujiamini na kazi ambayo nitakupa? Unaanza kuwa na akili legelege tena kwa mara nyingine.
Sawa, nimekuelewa sana bosi wangu, nashukuru kwa kunipa nafasi nyingine, lakini nadhani kuhusu uoga, mimi sijai kuwa muoga katika kazi zote unazonipatia.
Hicho ndio ninachokitaka iko.
Umesema sihaba, upendo wa kweli unao, ila masikio hayazidi kichwa. Wewe bado we mdogo, maliza kwanza masomo, mambo ya mahusiano atafatia, mana mapenzi na shule nachojua hayaendani. Unataka uwe nami maishani, hilo halitowezekana. Mapenzi na shule nachojua hayaendani. Unataka uwe nami maishani, hilo halitowezekana.
Jambo la heri usiyekurupukia mapenzi. Vumilia, usichanganye shule na mapenzi. Oh, wewe nasoma soma kwanza, mapenzi utayakuta kuta. Mana mapenzi na shule nachojua hayaendani. Unataka uwe nami maishani, hilo halitowezekana. Mapenzi na shule nachojua hayaendani. Unataka uwe nami maishani, hilo halitowezekana.